Bodaboda mmoja aliyetambulika kwa jina la Sweetbet Baslay anadaiwa kupotea katika mazingira tatanishi, tukio lililotokea tangu Novemba 2 mwaka huu. Mama wa kijana huyo aitwaye Maria Vincent na dada yake Angel Thomas wanasimulia juu ya tukio hilo.
Kuwa tarehe 2 mwezi huu wa 11 asubuhi saa 12:30 mwanangu alitoka ndani na bodaboda yake akaipaki nje, akasema, mama, mimi naondoka, naenda kuchukua wanafunzi kuwapeleka shule. Nikamwambia, mwanangu, unaondoka, lakini mimi nilikuwa nataka ndizi na nguruka. Lakini hiyo siku mwanangu hakurudi. Nikampigia hiyo saa 5, simu yake ikawa inaita. Saa 9 nikapiga tena simu, simu ikawa haipatikani. Nikaanza kuwapigia ndugu zake, jamani, Sweetbet hajarudi. Nilipoambia ndugu zake, basi wakaanza kumtafuta, wakamtafuta mpaka ikafika jioni. Sasa hapo tena mimi nimeshasahau mpaka mengine naona.
Mwisho wa kupotea hewani kupitia njia ya simu ilikuwa ni saa 5 kama mama alivyosema. Baada ya hapo hakupatikana tena hewani. Lakini tangu siku hiyo hakuna taarifa ya kuhusu ndugu yetu, japo tumeripoti polisi. Na aliyekuwa akifuatilia kesi ni kaka, aliyekuwa akifuatilia maelezo hayo ni kakaangu kule polisi, kakaangu mkubwa. Lakini baada ya kuona tumekaa wiki moja imepita, wiki na zaidi, hakuna majibu kutoka polisi, ikabidi ni tutoke mimi, mama na ndugu zangu wengine mpaka kituo cha polisi. Hakika nitasema kile nilichojibiwa. Nilipofika mapokezi baada ya kuwauliza, wakasema sisi hapa hatujui, inabidi mtazame tazame huko na nyinyi muendelee kutafuta kwa sababu sisi hapa tunapokea tu taarifa. Lakini baadaye Mungu alileta neema, tukaonana na mpelelezi ambaye yeye alikuwa anafuatilia hiyo kesi, ambaye kakaangu alikuwa anawasiliana naye. Tulipokutana na yule mpelelezi akasema kwamba yeye alishindwa kufuatilia kutokana na maelezo aliyotoa mwanzo kaka yalikuwa hayana ushirikiano. Aliyekuwa anaitumia namba ya Sweetbet sio Sweetbet mwenyewe, ila alikuwa akituambia sisi kwamba yeye ni Sweetbet, ila kwa sababu sisi tunaifahamu sauti ya Sweetbet kama wanafamilia, kwa kweli ile sauti haikuwa yake, japo napo, lakini baadaye ile namba ilipatikana kabisa hewani mpaka leo hii. Tulipofika pale kituoni, kwa kweli hilo pia nilieleza. Yule mpelelezi akasema tuache maelezo ambayo yenye kukamilika. Kweli ni mimi mwenyewe ndio niliyetoa maelezo, nikamueleza kama hivi ninavyoeleza hapa. Alichosema kwamba we mchukue mama mpeleke nyumbani, nibaki na hao. Akabaki na kakaangu na mjomba wangu ambao hao mwanzo walikuwa wanafuatilia hiyo kesi. Kwa kweli tangia hapo mpaka leo hii hakuna majibu yaliyotoka pale polisi kwamba ni nini kinaendelea, kama wanafuatilia au la.
Jitihada za kumtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro juu ya sakata hilo zinaendelea. Mimi ni Praxeda Mtani, Daily News Digital, Morogoro.